Mzuri Bibi Fatima, wallahi imetauliwa.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako Jarida la Wanawake, kipindi kinachozungumzia masuala yanayomhusu mwanamke kama vile malezi, elimu, ndoa na kadhalika. Jina langu ni Ruiya Salim na niko naye mgeni wetu hapa dada Salma ambaye atatuelewesha kuhusiana na Eda. Karibu Salma. Salma, anza na kutuelezea Eda ni nini?
Eda ni idadi ama ni kipindi cha mtu anayefiwa ama anayeachwa na mume wake. Sasa kile kipindi cha huo muda ndio inaitwa eda. Na kwa aliyefiliwa huwa ni miezi 4 na siku 10, na aliachwa na mke na mumewe inakuwa miezi 3.
Okay, sasa hicho kipindi kama ulivyosema ni kipindi cha kufanya nini? Cha kusubiri, kuna kazi atakayofanya ama ni kipindi cha kufanya nini?
Ni kungojea, yani kusubiri. Kusubiri kwenyewe, yani kwa huyu mwenye kufiliwa anatakia asubiri ile miezi 3, yani ni zile hedhi 3.
Mwenye?
Aliachwa na mumewe kuna hedhi 3 ambazo anatakana azisubirie mpaka atakapomaliza ndo ataweza kuolewa labda kwa mume mwingine. Na huyu mwingine pia mwenye kufiliwa atasubiri miezi 4 na siku 10.
Sasa pengine utuelezee ni kwa nini mtu atakana akae Eda?
Kwa sababu ya huyu aliyefiliwa kukaa eda nini, ni mtu si amefiliwa, yeye yuko na huzuni. Sasa ndo kile kipindi kimewekwa ni kirefu cha yule aliyefiliwa ili kuweza kujiliwaza katika ule muda ambao aliopewa. Na kwa huyu ambaye aliyeachwa na mumewe, huyu ana katika ile miezi 3 atasubiri, pengine itaangaliwa, pengine labda atakuwa ni mjamzito ama yule mume huenda akarudi. Yaani ni muda ambao umepewa, yani huyu mume pengine labda atajikuta mimi ndio nilikuwa nina makosa, ama huyu mume ndio anakuwa na makosa, ama ni mke. Sasa katika kile kipindi watajijua, ataweza kujirekebisha, pengine watarudi, watakuwa katika hali ya pamoja. Sasa
Ndiyo. Na umesema kama eda ya kuachwa ni hedhi tatu. Sasa kwa mfano mtu hapati hedhi atahesabu vipi?
atahesabu miezi 3
Miezi mitatu kulingana na nani, tarehe ya mwezi au ya jua?
hivyo hivyo tarehe ya mwezi.
Ya mwezi. Asante sana. Na pengine unaweza kutuelezea ni kuna tofauti gani baina ya eda ya kufiwa na eda ya kuachwa?
Katika eda ya kufiliwa huwa ni miezi 4 na siku 10, na hii ya kuachwa inakuwa miezi 3. Alafu pia nyingine ni neno ya pili, huyu mwenye eda ya kuachwa yeye ana nguvu za kuweza kujipamba katika ile njia ambayo itaweza kumridhisha ule mume kurudi katika njia sawa. Lakini huyu mwenye kufiliwa yeye haruhusiwi kujipamba. Alafu nyingine ni katika huyu mke sasa, ana huyu ale ambaye amefiliwa na ameachwa na mume, yeye haruhusiwi yani kutoka bila ruhusa ya yule mume wake, lazima aombe ruhusa. Na huyu mwingine yeye anaweza kutoka, lakini pia kwa dharura fulani, sio kujitokea kwa mipangilio ambayo itakuwa si sawa sawa. Na pia jengine ni huyu aliyefiliwa, wakati ile anapopata habari, pengine mumewe pengine alikuwa yuko safari, akipata habari tu kama mume wake amefariki, saa ile ile ni wa kuketi, wa kuanza kukaa eda.
Ndio, yani ataanza kuhesabu wakati huo.
Ataanza kuhesabu wakati ule. Na huyu ambaye ameachwa, saa ile ile inaposomwa ile siga ndo ataanza kuhesabu.
Sawa. Umesema katika eda ya kuachwa huyu mwanamke hatoki bila ruhusa mume wake. Sasa ina maana atakuwa yuishi pale kwa mume wake ama? Sasa siku hizi ukiangalia Salma, unaona watu wengi, mtu mwanamke akiachwa huwa hakai pale nyumbani, anaachwa na anakusanya vitu vyake anaenda zake.
Hawa wanaotoka namna hiyo huwa wametoka tu, yani hawajafuata ile amri ya Mwenyezi Mungu. Pengine labda ni kuna ule ugomvi, pengine ulikuwa wa hali ya juu mpaka akaona afadhali nitoke. Lakini kulingana na sheria yasemekana kuwa akae pale pale mpaka amalize eda yake. Pia katika tuna ushahidi katika sura ya At-Talaq ambao nasema la tukhrijuhunna min buyutihinna, yani msitoke ndani ya, yani wale wanaume bado wathibiti vile vile wale wanawake wakae humo humo, na pia wasiwabughudhi ama yani kuwafanyia vitu ambavyo vitaweza kuwahuzunisha.
Mpaka watakapomaliza. Na pia wahesabu pia wao wenyewe waume wakae pia na hesabu.
Sawa. Niko hapo hapo bado. Mwanamke, umesema mwanamke haruhusiwi kutoka bila ruhusa mume wake akiwa katika eda. Sasa huyu mume haniangalii mpaka mimi nitoke nikashughulike ndo nije niangalie masuala yangu ya kula. Bado itabidi nikae ndani niombe ruhusa, ningoje ruhusa.
Lazima uombe ruhusa.
Na kwa mfano akikataa na haniangalii.
Sasa ikiwa hakuangalii, sasa ukiwa wewe mwenyewe utachukua huo uamuzi huo wako, lakini huwa ni wajibu uombe ruhusa.
Sawa, nishaomba ruhusa. Nataka kwenda, sijui nitamwita mume wangu wakati washaniacha ingawa sijamaliza eda.
Kwa sababu njia ile ndio pengine itamfanyisha kuwa karibu, manake nyinyi mmeachana kwa sababu pengine kuna ugomvi fulani ama kuna jambo fulani ambalo limetatiza pale. Sasa katika ile njia yani ya kukua karibu na ule mume wako ndo itafanya nyinyi mrudiane. Asemekana hawa wanaume saa nyingine ni kama chuma wao, na sisi wanawake mpaka tuwe kama smaku. Sasa ujaribu
Oh. Kukivuta kile chuma.
sasa pale unapopeleka ile smaku yako ndipo utakaponasa kile chuma.
Sasa Salma, kwa mfano mwanamke ameachwa alafu ni mjamzito, hii eda yake itakuwa vipi?
Naam. Hii eda yake itabidi itaendelea mpaka pale atakapojifungua.
Na pengine amefiliwa,
Akiwa amefiliwa, basi saa ile atakapokuwa amejifungua ndo eda yake itakuwa imemalizika.
imeisha. Kwa hivyo akiwa pengine alijifungua baada ya miezi mitatu baada ya kufiliwa, yamaanisha baada ya miezi mitatu atakuwa shamaliza eda.
Huyo aliyefiliwa itakuwa ashamaliza.
Ndio. Na wa kujifungua naye wa nini, wa kuachwa naye hivyo hivyo.
Wa kuachwa yeye huwa pia yake inaendelea mpaka atakapojifungua, na yeye itakuwa eda yake imekwisha.
Sasa Salma, nataka kukuuliza, kwa mfano katika kipindi kile cha eda mwanamume amefanya nini? Ameregesha roho yake nyuma akamtaka mke wake. Atafanya nini ndo ijulikane kama yuamtaka mke wake?
Atamuonesha pengine kwa vitendo ama anaweza pia kumtamkia.
Kumtamkia. Kwa hivyo ni akisema peke yake ama mpaka wajamiane ndo?
Kitu muhimu huwa hapo ni kujamiana. Ndio wewe inaingia katika pointi ya mwisho kuonesha yani kuwa washarudiana.
Okay. Alafu wakisharegeleana kile kipindi cha, kwa mfano walikuwa wamekaa mwezi mmoja alafu wakaregeleana, kwa hivyo ule mwezi hauhesabiki.
Ile
Na hii talaka alikuwa ameachwa.
itakuwa imekatika, lakini hii itakuwa ni talaka. Kama alikuwa amepewa ya kwanza itakuwa imebakia vile vile, itakuwa ni talaka ya kwanza.
Okay. Kwa hivyo atakuwa ashaachika talaka moja alafu wameregeleana. Kwa mfano itatokezea tena siku nyingine wajua waachane, hiyo itahesabika ni talaka ya pili.
Ya pili.
Oh, sasa. Na kwa mfano huyu mume akimtoa mke wake kwenye nyumba, sasa washaachana, ondoka pa kwangu, sitaki kukuona, itakuwa vipi? Huyu mke atafanya nini?
Jambo la kwanza naona mwanzo atajaribu kuzungumza na wale pengine labda ndugu zake ama wale wazazi, wakae chini, yani wajijadili. Pengine ikiwa itakuwa ishindikana, ule mume hawezi tena wa kutoka, basi itabidi, maanake saa nyingine maudhi mengine yazidi, lakini lazima wajibu wake amwangalie kwa chakula, kila kitu chake mpaka amalize.
Maana mara nyingi unaona talaka za hivi sasa zinavyofanyika si talaka za ile uambiwe nenda zako kwenu alafu nitakuletea barua yako, ni talaka za mangumi na mateki.
Kweli.
Kwa hivyo baada ya hapo huyu mwanamke mwenyewe pia sidhani kama atataka kuendelea kuishi pale.
Kulingana na pengine kama haya mafundisho, yani mtu anachukulia kitu yani kivyake vyake, anasahau kama pia kuna maamrisho ya Mwenyezi Mungu ambayo ameweka hapo katikati ya kwa tuwaeke pale pale.
Ndiyo.
Sasa sisi tunachukua jukumu mikononi mwetu, yani toka.
Sasa niko na swali. Kama huyu mwanamke huyu ambaye ameachwa yuko pale ndani ya nyumba yake, alafu amepata dharura ya kutoka na mume hayuko, anaweza kutoka?
Hiyo saa nyingine huwa kabla nyinyi wenyewe, yani wewe mume na mke, huwa pengine mmekaa mkazungumza, mimi pengine naweza kutokewa na dharura, je, naweza kuenda mume wangu, yani kitu labda huo ushakitangulia kukisema, lakini kabla yani hukukisema, basi huna ruhusa ya kuondoka.
Hata kama pengine ni emergency,
Hata kama ni emergency, waambiwa ukae pale pale.
nimeitwa shule kunitokezea accident, mtoto ameumia ama nini, abidi niende mimi kama mzazi wake.
Sasa pale labda umjulishe yule mume wako kama kuna jambo fulani limetokezea.
Haya, haiwezekani, yuko mahali ambapo hata network hakuna.
Kwa sababu sasa wengine sasa wakichukulia jambo kama hilo, anatoka yeye mwenyewe. Na ambao unapotoka bila ya ruhusa ya mume wako, pengine kuna malaika huko anakulani. Sasa wewe unapokwenda Baadaye usharudi sasa, saa nyingine kuna action nyingine zinatokea. Wanaume wengine huwa wanaelewa, lakini kuna wengine hawaelewi.
Sasa na swali kidogo Salma. Katika hichi kipindi cha Eda, nitaendelea kumwita mume wangu ama sasa nitakuwa na nitamwita kwa jina lake sasa?
Mimi naona utajaribu kutumia njia yote ya majina, maanake katika kutaka kurudisha ule uhusiano. Lakini sasa si mume wako, lakini mimi naona atakuwa kwa sababu hujamaliza ile eda.
Kwa hivyo bado mume wangu. Na kwa mfano niko katika eda ya kuachwa pale pale kwangu, alafu yule mume akapatikana na mauti, itakuwaje eda yangu?
Ile eda inabadilika. Ile eda ambayo alikuwa amekuacha ile ya mara kwanza inabadilika, inakuwa eda ya kufiwa.
Aha. Oh, kwa hivyo naanza kuhesabu sasa tena ya kufiliwa.
Wanaanza tena kuhesabu ya kufiliwa sasa. Ile inakatika automatic.
Sawa. Na swali lingine, kama kwa mfano mwanamke mwenyewe hataki kukaa eda, itakuwaje kuhusiana na mwanamke huyo?
Sasa huyu ambaye hataki kukaa eda huwa na makosa makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna kisa kimoja ambacho kilitokea huku Msambweni miaka ya nyuma hiyo. Yasemekana yule mama alikuwa yeye alikuwa na mumewe. Sasa yule mumewe alikuwa ashaanza kugonjeka gonjeka, yani mgonjwa. Alipokuwa ni mgonjwa sasa akaiwamwambia yule mume wake, wewe ukifa wewe mimi sikai eda. Amwambia hukai eda? Sikai eda, maana eda hizi zina tabu, husikia mtu haogi sijui mpaka wiki, nyele sijui huchani, chakula watengewa, pilau huli, sijui nini huli, vitu vya kutiwailiki huli. Sasa ni mambo mengi akaona atakuwa ameyakosa, yani katika wale ambao walikuwa hawaelewi eda yaka kivipi. Sasa akaiwamweleza mume wake, mimi haya yote nitayakosa, naweza wapi mimi? Afadhali mwanzo kabla hujafa wewe uniate. Yule mume amwambia
Akajua kabisa kama mume atakufa kimbele.
amwambia mimi sija kuata. Basi bahati mbaya ama nzuri ule mume baadaye akafariki. Ikabidi ule mke afanye nini? Akaenda. Sasa yeye katika ile huku waosho ule maiti, yeye yuko rumu nyingine. Basi ule mwanamke alianza kulia sasa. Kile kilio watu wakawa kichaku na maneno. Utamsikia iwalia. Asema hii mume wangu anaambia sikaeda, mume wangu anaambia sikaeda.
Ah.
Sasa watu wakashangaa, huu vipi kwa sema nini? Ati mume wake alimwambia kwa sikaeda, maana alimuelezea mimi nitamwambia sikaeda, mume akamwambia shauri zako, lakini haya maamrisho ikiwa utaketi keti, lakini wasema ukaeda, hiyo ni shauri yako.
Ah. Utajua mwenye.
Basi yeye hakukaa eda. Baada ya hapo yule mwanamke sasa alianza kushikwa na wazimu.
Ah.
Sasa kulingana na kitendo hicho mtu hawezi kusema ati mimi sitofanya. Itabidi mtu akae vile vile eda, kwa sababu ni maamrisho Mwenyezi Mungu ameyaweka.
Sasa hapo katika hicho kisa chako umetaja kitu kama umesema sijui kwenye eda mtu atakani kula pilau, sijui atakani kutumia iliki au ya kweli, lakini
Hayo katika hao wale ambao walikuwa hawakusoma, hawana elimu, ambao walikuwa pia ambao chooni, yani viatu vile unavoogea ukitoka chooni, yani waendea navyo mpaka moja kwa moja mpaka kitandani.
oh. Uingie navyo ndani tandani
Sasa tuwasema kulingana na zile kitandani waje navyo mpaka kwenye room, mahali unaposwali nini hakuna tohara.
unaposwali wakanyaga. Kwa ufupi, yani alikuwa mwenye eda hafai kukanyaga chini, na kumbe si kweli, yuwaweza kukanyaga chini.
Wao. Waweza kukaa, waweza kuula mavazi waweza.
Pilau, iliki,
Sasa wao kwa kila waoga wachana nyele. Sasa walikuwa pia kuchana nyele, ambao usichane nyele wiki nzima aoge tena, nyele hazichani, wewe wafunga funga tu
aka wiki nzima, alafu ndo aoge. Na Mombasa yetu ino, na Mombasa yetu ino, wiki nzima bila
joto tawa. Akafikiria sema hapa nitapata tawa humo ndani, pengine kunguni watakuwa naingia, alafu afya yangu pia itadhoofika, maanake pengine labda ninazoea kula vitu vizuri, naambiwa pia pilau sili sijui nini.
kweli itadhafu, ni uchafu huo sasa. Sasa
Sasa itakuwaje? Baada ya watu wanawachia maziwa ambao asubuhi watakuwa ukipikiwa uji.
ewe hata si ya rangi kama mzazi yani.
Sasa watu kulingana na hivi sasa mtu ndo atakikana nani, watu wameanza kujua hivi sasa, ndo mambo mengi wameyakatiza katiza.
Oh.
Lakini kuna wengine mpaka dakika hii mtu akifiliwa utasikia basi sijui usifanye hii kitu fulani mwenzangu, makosa saa zote usende usiogeoge saa zote. Bado pia wengine
Sasa ukioga ile eda yavunjika manini?
ndo haitambulikani, ambao tena ukikosea masharti utashikwa na wazimu.
Mimi pia niliwahi kusikia kuwa mwenye eda hufai kumwamkua kuwa wewe umesimama.
Ukiingia kwa mwenye eda mpaka ukae chini ndo mwamkuane, lakini ukimwamkua ukiwa umesimama yeye atanyamaza kimya. Sijui ina uhusiano gani?
Hiyo kama ni hizo ni hiyo mila. Ni mila.
Mambo ya mila yote haya.
Lakini saa mtu anaweza kuzungumza na wenzake. Na pia mwenye eda na si mtu ati akuwa ati yuko kifungoni. Pia anaweza kukaa na wenzake wakazungumza.
Manake pale kitambo wenye eda alikuwa hata kufagia hafagii, yuangaliwa kila kitu, hapiki, hafagii, hali na mtu.
Chakula pia watengewa.
Ala peke yake tena juu ya kitanda.
Kabisa. Si ndio hapo nakwambia, na ukishuka wakanyaga hivyo viatu.
Wakanyaga viatu,
Wenda chooni ukirudi kwa hapa hata sijui uko kuswali waswali vipi.
labda kuna chumba kando chengine cha kuswali ama vipi? Kufikia hapa mpenzi mtazamaji, tutaenda kwa mapumziko na tutarudi baada ya muda mfupi.
Mzuri Bibi Fatima.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi Jarida la Wanawake. Niko naye hapa dada Salma ambaye anaendelea kutuelewesha masuala kuhusiana na eda. Dada Salma, nilikuwa nataka nikuulize, kwa mfano mwanamke hajui kama atakikana akae eda akiachwa, maanake kuna baadhi ya wanawake hawakusoma. Sasa yeye ameachwa lakini kwa hajui kama atakana akae eda, alafu akaolewa na mwanamume mwingine, baadaye akaja akajua. Hapo akijua atafanya nini?
Itabidi yule mume ambaye amemuoa mara pili amwache, alafu akae eda ya yule wa kwanza mpaka amalize eda yake.
Oh, kwa hivyo itabidi aachane naye yule mume saa hiyo hiyo.
Arudie ile eda yake yule mume wake wa kwanza akae eda mpaka amalize. Alafu huyu pia wa pili itakuwa si hafai tena pia kumuoa. Kwa sababu kile kitendo nafikiri kimepitika labda si katika njia ya sawa.
Oh, maanake itakuwa sawa, itakuwa ni kama wamezini. Na pengine kwa mfano mwanamke alipata habari kuwa mumewe alikufa, mumewe alikwenda safari akafariki huko huko. Alipopata zile habari akakaa eda mpaka akamaliza. Alipomaliza akaolewa. Baada ya kuolewa mume mara akaja akazuka, kumbe hakufa. Itakuwaje?
Itabidi yule mume si asharudi. Itabidi huyu mume aliye naye sasa amwache, arudiane na yule ule wake wa zamani.
Kwa mfano hamtaki tena.
Sasa hapo atakuwa na hiari ya mwenyewe sasa yule mume.
Kwa
Lakini katika sheria yule mume itakuwa bado yule ni mke wake vile vile.
hivyo kama hamtaki mwanzo itabidi amuache kisheria, alafu aolewe, nini akae eda amalize, alafu kama kuolewa ndo aolewe, lakini haezi juu kwa juu, haiwezekani.
Ndio ule.
Sawa. Na nilikuwa nataka kuuliza kama mtu hajui eda yake ilianza lini atafanya nini? Yaani kwa mfano mimi naketi hapa, mume wangu yuko safari, kisha nikapata habari kama alifariki kitambo, pengine alikuwa ampotea, sijajua ampotea, kisha nikaja nikaambiwa kama alipatikana. Sasa hajulikani hata alikufa lini, manake ni kitambo. Mimi nitaanza kuhesabu vipi?
Sasa ile unapopata zile habari ndo sasa ile ile ndo utaanza kukaa ile eda yako utaanza kuhesabu.
Oh, hata kama alikufa labda mwezi uliopita.
Hasa huna uhakika katika na zile tarehe za kule nyuma. Huna uhakika, lakini wewe ndio umepata huu muda, itabidi ukae.
Oh,
Na kama pengine labda hesabu itakuwa ya kutatiza, basi itabidi labda uongeze zile siku zako. Yaani kuondosha ule mushkile.
utata. Siku bora ziongezeke kuliko kupungua.
Bora ziongezeke kuliko kupungua.
Na katika suala la kuachwa, je, mwanamke akipewa talaka na hajui, kwa sababu tunaambiwa mwanamume anaweza kumwacha mke wake bila kumwambia, kama pale kitambo, sio siku hizi kama nilivyosema, siku hizi paka talaka paka watu watiane mangumi na mateke. Pale kitambo mtu wafunganyishiwa, wapewa safari, kwamba nenda nyumbani kamkwe wazazi, alafu mimi naja, kumbe ushapewa nini barua yako, ama ishatumwa kule barua, ukifika enda kuambiwa bwana wewe ushaachwa kutoka kipindi fulani.
Andikwa barua.
Sasa je, huyu mwanamke amekuja kujua mwezi baada ya kuachwa, atafanya nini?
Mwanzo atamuuliza yule mume pengine ile tarehe, na sasa ile amejua ndio itabidi akaeda. Lakini pia hapo ni katika zile zile tunasema kwa ataongeza zile siku zake, kwa sababu yani bado ana ule wasiwasi, sijui zimezidi ama zimepungua. Kwa hivyo pia ni bora aziongeze.
Alafu nina swali jingine. Tunaambiwa kama mwanamke atakikana asiachwe akiwa kwenye hedhi, na pia asiachwe kama ashaingililiwa na mume wake, yani washafanya tendo la ndoa mpaka aone damu yake. Akishaona damu ndo akimaliza ile damu ndo anaweza kuachwa. Pengine unaweza kutuambia hekima nyuma ya haya maneno ni ipi?
Kwa tuseme hikma ya pale ni hiyo hiyo ya kuwa pengine walikuwa washajamiana ndo akamwacha.
Hasa katika kile kipindi ambacho kimewekwa cha eda, ni katika kile kile ambacho pengine kitatambulikana, pengine pale katika kile kitendo kilichofanyika kumepatikana ule ujauzito, ndio maana kukaekwa ile period ya miezi mitatu ya kusubiri, ili pengine kutambulikane, pengine labda kuna kitu ambacho kitakuwa kimeingia pale.
Sawa. Na swali lingine ambalo niko nalo, je, mwanamke anaweza kukaa eda kama hana uhakika wa talaka yake? Kwa mfano amepewa talaka na tunaambiwa talaka ina masharti yake. Sasa yale masharti hayakutimia, pengine mimi naweza kukaa eda, naweza chukulia ndo nishaachwa ama mpaka niitishe yale masharti yatimizwe?
Wewe utakuwa ushakaa eda, masharti sasa yale huwa jukumu lake, lakini wewe ni lazima utimize.
Jukumu. Oh, kwa hivyo mimi nikiambiwa nimeachwa natakikana.
Wakati ule ule unaanza kukaa eda.
Kwa hivyo sina haja kujua masharti yantimia ama hayakutimia.
Hiyo ni jukumu lake yule mume, kama hivyo kukuangalia. Lakini sasa kama hakukuangalia, wewe mwenyewe una wazazi wako pengine wanaweza kukuangalia ama ndugu zako, lakini bora msionane kani katika ule ule muda ambao uliambiwa kwa mngojee. Kama ashakuata itabidi ungojee vile vile kama miezi mitatu, au labda yeye mwenyewe atarudi. Sasa hapo itakuwa mambo mengine.
Miezi mitatu imeisha ya eda, alafu tumegundua kuwa mimi na mume wangu hatuwezi kukaa mbali mbali
Sasa hapo itabidi tena akuoe tena.
mpaka tena.
Itabidi akuoe tena, mahari, yani kila kitu itafanyika tena upya.
Kwa hivyo naweza nikaitisha mahari nyingine, basi tutafanya mchezo. Kuna watu watachukulia ni mchezo, kwa sababu nikiachwa sasa na najua labda mume wangu yanipenda, akiniacha kama sasa nakaa mpaka nimalize eda yangu, alafu baada ya hapo akija akinifuata nataka na tena mahari upya.
Sasa hapo yategemea sasa kuna kupata na kupatikana.
Ehe.
Sasa pengine sasa wewe mwenyewe unatarajia kuwa mimi nazuia hapa hapa ili labda atarudi.
Aha.
Sasa pengine ameona chombo chengine zaidi kuliko wewe. Sasa ile nafasi ishatoka kwako inaingia kwa mwingine. Sasa hasara huwa kwako.
Nitarudi kwa ule mke wa pili labda.
Wewe itategemea na nguvu za mume sasa. Kama atakuwa na uwezo haya, na kama bado atakuwa yeye bado yuwakutaka.
Nikiwa katika eda ama mwanamke akiwa katika eda anaweza kuletewa posa pale ndani?
Haifai, makosa
Eda hii ya kufiwa haifai ama ya kuachwa pia haifai?
zote,
Kwa sababu gani labda?
kwa sababu ni haramu. Yule huyu aliyeachwa bado mume hajamaliza ile eda yake, kwa hivyo hawezi kuletewa posa mpaka amalize, ndo watu wengine pengine walete posa.
Na katika
Na huu mwenye kufiwa pia hivyo hivyo, kwa sababu yeye mwanzo yuko kwenye huzuni, bado yuko katika mawazo pengine ya mumewe, alikuwa ni mtu ni mzuri, mtu ambaye alikuwa yuamwangalia, mtu wa dini. Si rahisi pia hata pengine kama vile ameondokewa akubali direct ya ule na mume mwingine, maanake wengine bado huwa wako na zile zile feelings za ule mume.
za yule mwanamume alofariki. Sasa kwa mfano mtu alikuwa halijui hilo, alafu akapeleka posa, itakuwaje posa kama ile?
Sasa katika kupeleka posa si huwa huji kwa yule mtu direct. Kuna wale ambao pengine unapitia njia.
Wapitie
Sasa katika wale wale ndo jukumu lake kumwelezea huu ni mtu ameachwa na dakika hii mpaka amalize eda ndo unaruhusiwa
kumwelewesha, kumuoa ama amefiwa na mume wake.
kumuoa. Kwa hivyo mpaka amalize ndo tujaribu kumuuliza kama atakubali. Maanake posa pia siku hizi ati sio kwa ati namposa fulani direct, watu wana mpaka siku hizi mtu aulizwe, je, umekubali mwanangu ama umekubali dadangu? Si kama zamani mtu uozeshwa tu hivi hivi, posa ishapokewa, we habari huna, waambua kuna mgeni, kuna mgeni, ukitamaki kumbe ni harusi.
Tena yako mwenye. Oh, sawa sawa. Huyu mwanamke ambaye yuko katika eda umesema anaweza kujipamba. Mwanamke ambaye ameachwa eda ya kuachwa umesema anaweza kujipamba. Sasa kujipamba huku inakuwa anajipamba kwa ajili ya yule mume, sio? Sasa huyu mume hataki hata kumuona pale, bado atajipamba tu yeye.
Kwa sababu ameruhusiwa, yani huenda kikawa ni kivutio kwa ule mume.
Kwa hivyo kwa maana nyingine tutatakikana sisi kama wanawake tung'ang'anie kubakia pale pale tukiachwa.
Kwa sababu pia mwanamke anaambiwa ili pambo, yani lazima tujipambe. Mtu ambaye anampambia mume wake ni sawa sawa, tusingoje ati mpaka siku ya harusi ndo twajipamba. Kujipamba tunaambiwa tunaanzia pale pale, unampambia mume wako, awe pengine anayo hiyo time ama hana, pengine pia ya dakika 2 3 At least ya kuona nayo ntia lipstick wanda, sio mpaka ifika pengine ni ile harusi sasa ndo jipachua ndo hapo ambao basi kaa hapa hapa.
Kumbe wapendeza namna hiyo.
Kumbe mke wangu apendeza namna hii. Ndo sasa ruhusa wazikosa. Kwa sababu kumzoesha ule mume wako.
Oh.
Naambiwa pia ni makosa, yani ni kama wafanye ujahili. Mtu ambaye hampambii mume wake.
Kwa hivyo ni kwa mwanamke ni lazima.
Kwa mwanamke wakati wowote yeye ni naambiwa ni pambo. Sasa ni lazima kwa yule ambaye uko naye karibu, yeye kwake ndo ameruhusiwa umfanyie pambo. Sasa pambo kilifanyia nje kawaida huwa ni haramu ama linakuwa zina.
Ndio. Sawa sawa. Na katika mwanamke huyu alofiwa sasa, ambaye yuko kwenye eda ya kufiliwa, umesema anaweza kuoga kama ulivyosema pale mwanzo, anaoga anachana nywele zake. Je, kutia wanja?
Kutia wanja pia hairuhusiwi kwa sababu pia ni kivutio.
Ndio. Alafu huyu mwanamke alofiliwa anafanya kazi yeye, anaweza kwenda kazini?
Ndio. Anaweza kwenda kazini, bora awe atakuwa amejifunga hijabu yake sawa sawa. Yaani katika yale mapambo ambayo watu wanaambiwa atakuwa hana, atakuwa ametoa kama ni pete nini, atakuwa ametoa.
Oh. Lakini kazini
Atakuwa ni mtu tu wa kawaida na hijabu yake sawa sawa, na sauti yake pia akiwa kazini sauti pia inakuwa chini asi
kama vile mwanamke anavyotakana.
Yani unahakikisha yani hijabu yako iko ya hali ya juu.
Alafu kuna hili suala la mwenye eda lazima avae yale maguo makubwa makubwa. Sisi tuko Mombasa hapa, kuna joto kama nini. Ni lazima mtu akiwa na eda ya kufiliwa avae yale maguo makubwa makubwa ya kumfunika kila pahali, yuko ndani haonekani, na maguo bado anayo makubwa.
Ndio hayo tuliokuwa twasema hayo ya watu sasa kukwambia mpaka uwe hivi mpaka uwe hivi, lakini nguo zako waweza kuvaa pia nguo zako za kawaida, bora za ambao zisiwe na zile rangi pengine za kuvutia vutia, lakini unavaa nguo yako kawaida ukiwa ndani, pengine una wenzako wanawake na hijabu yako basi.
Kwa hivyo ni kwa mfano niko ndani, mimi mwenye eda niko ndani eda ya kufiliwa, ni lazima kichwa changu niwe nimekitanda masaa yote?
Ukiwa uko peke yako unaweza kuvua pia ukaeka loose ukapata hewa. Yani saa ile watu wanakuwa karibu na wewe, ndio saa nyingine kwa sababu ya kuhifadhi ile hijabu yako.
Oh, maana
Kwa sababu ukiacha wazi pia watu pengine wanaweza kusema huyu hata alikuwa hana imani kamwe ya ule mume. Pengine alikuwa yuamwombe afe. Pengine ule mume alikuwa ni mtu uwajiweza, ni mtu tajiri, basi ambaye yuko kwenye eda lakini kambe yuko peponi. Maanake akifanya hivi feni ambepe, akiangalia hivi jijumba hili lote, mume wangu aliata langu hili, yani wavifurahikia.
Antulia.
Lakini kuna wengine sasa huwa wana katika zile huzuni. Sasa hapo pia huwa kuna tofauti.
Sasa si tuambiwa huzuni iko moyoni, si lazima uionyeshe.
Ndo hapo sasa, ndo hapo iko moyo sasa, lakini kwa picha za watu vile ambavyo utakavyokuwa umejiweka pengine free free, watu sasa ndo katika fikra zao. Hata ukiona katika hao wenye kutoka eda hizo zama za nyuma, yasemekana alikuwa akiwekwa kwenye kiti ile siku ile akishaogeshwa, kuna mtu special ambaye ndo atakuwa wa kusimamia, waje wawekwa hapo kwenye kiti.
Haja kumuosha.
Sasa ukiwekwa hapo kwenye kiti sasa, ikiwa ambua kidogo unawiri nawiri, watu kwa anza kusema umuona anawiri yule. Kwani ana shida gani naye jijumba hili lilikuwa lote lake sijui nini, yule mume alikuwa ni mtu ana nafasi yake, kwa nini asinawiri?
Kwa hivyo alikuwa yala vizuri.
Aje atokee ambaye mwembamba ankauka, ni hata sura ukimwangalia waina machini, ambiwa kwani we hujui yule mume ni maradhi ya sasa.
Alikuwa na huzuni. Oh. Kwa ufupi wanadamu hawakosi la kusema.
Sasa huwa hawakosi la kusema. Sasa katika mambo yale saa nyingine pia huwa ile kukaa ndani huwa ambua yapunguze yale maneno maneno ya watu.
Na swali moja katika swala la kuangalia, siku hizi karibu kila mtu ana TV. Katika swala la kuangalia TV, mwenye eda anaweza kuangalia?
Waweza kuangalia, lakini yale unayoangalia yategemea, unaweza kuweka kama kaseti ya mawaidha, ya kaswida, yani mambo ambayo ya kisawasawa, mambo ya dini.
Habari.
Lakini kama hata kwenye hizo habari saa nyingine mara katika zikaja advertisement zikija pengine mtu pengine nusu uchi. Sasa vitu kama vile ndo
Kwa hivyo katika kuangalia habari nisiangalie.
waweza kuangalia, lakini sasa kuna vitu vingine ambavyo ikifika kama pale waweza labda ukazima katika zile, lakini sana ni waambua mtu asiangalie kwa sababu yale huwa yatokea ghafla.
Ni vitu ambavyo watokea ghafla pale kwenye TV na wewe utakuwa uko pale. Sasa itabidi suyaona.
Kweli. Na kwa kumalizia, una nasaha gani za kuwapatia wanawake?
Naswaha mimi ni ya kuwapatia ndugu zangu ni kuhusu, yani tusifate mila, tufate dini, tuangalie dini inasema nini, kwa sababu tushaambiwa alislamu nadhifu.
Ndio.
Kwa hivyo lazima tu wakati wowote tuwe sisi ni watu wa kujiweka swafi, sio tusiseme wakati huu wa kuwa tuko swafi, wakati huu ndo hapo sasa ndo wasema anaambiwa sichane nywele, sijui sipige mswaki, ndo pia ukati Alhamisi ambao wiki mara moja.
Niko eda, ninaomba sichane nywele. Kucha wakata lini?
Haya, wiki mara moja ndio uje ukatwe kucha, lakini nywele wakatwa pia kuna watu wakuja kukukata.
Oh. Ukatwe, ukati mwenyewe.
Yasemekana pia huwa kuna watu ambao kukusimamia ile eda ambua pia ati ilikuwa ina mtu yani wa kuisimamisha na kuiteremsha.
Kuisimamisha kivipi na kuiteremsha kivipi?
Kuna watu ambao special si wewe ishakupata ile eda. Sasa yeye kama ile ya kufiwa, yeye ndo iwaja ndo kama ambaye ni msimamizi wako, kuambia saa hii sasa ndio eda ndio yaanza.
Yani.
Na ile siku ya kushuka ndo pale unapowekwa kwenye kiti sasa ndo ile unaiteremsha.
Ambayo eda. Na huku kupika uji ni
Ndo katika hiyo mila sasa.
oh, maanake huwa naona watu wakitoka edani kuna uji special unapikwa pale.
Ehe, ndo huo hiyo mila nini hino sasa.
Ni still mambo ya mila. Na kabla tu hujaendelea na nasaha zako, ino kuna ino kuvaa nguo nyeusi. Lazima vae nyeusi.
Si lazima. Wavaa nguo yako yoyote, kala tu zisiwe ni zile za kushine shine.
Saini. Oh, ehe, nasaha nyingine labda za kuwapatia watazamaji.
Na swala nyingine, yani kulingana na hivi sasa tusiseme ati haya si ni katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, lakini tusidharau, tuwe tuwayafuata vile vile, na si pia kwa wanawake, pia kwa wanaume. Yani mtu anapopatikana jambo kama hivi, yani tusichukue action kama zile ambazo watu wanazitukua sahihi wakawatoa wake zao. Lazima pia wawathibiti vile vile.
Waangalie kula, mavazi.
Waangalie kila kitu mpaka wamalize, ndio watakuwa wamefanya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Oh. Sawa, asante sana Dada Salma. Kufikia hapa mpenzi mtazamaji, tutamaliza kipindi chetu kwa siku ya leo. Usikose kuangalia kipindi kitakachofuata. Hadi wakati ujao, kwa heri.
Mzuri Bibi Fatima, wallahi imetauliwa.